Wizara ya Ardhi, Miundombinu na Uchukuzi ya Korea Kusini ilisema itaondoa muundo halisi wa localizer ambao ndege ya Jeju Air Boeing 737-800 ilianguka kwenye Uwanja wa Ndege wa Kimataifa wa Muan. Tuta inayohifadhi antena ya kutua ya eneo la uwanja wa ndege ilipigwa vibaya mnamo Desemba 29 mwaka 2024 wakati ndege ya Jeju Air kutoka Bangkok ilipotua kwa dharura katika uwanja wa Muan. Uwanja wa Ndege wa Kimataifa wa Muan unapanga kuondoa kabisa saruji iliyopo na kuweka tena kiboreshaji cha ndani katika muundo dhaifu, wizara ilisema katika taarifa mnamo Januari 21 mwaka 2025. Shirika la habari la Yonhap pia liliripoti kwamba uboreshaji wa usalama ulihitajika katika maeneo tisa ndani ya viwanja saba vya ndege ambapo miundo ya localizer ilionekana kuwa hatari. Ukaguzi wa awali uligundua kuwa uwanja wa ndege wa Gwangju, uwanja wa ndege wa Yeosu na uwanja wa ndege wa Pohang Gwangju kila mmoja ina vilima vya saruji vinavyounga mkono uwekezaji wa localizer yao, wakati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Gimhae unaohudumia uwanja wa ndege wa Busan na Sacheon zote zilipatikana kuwa na misingi thabiti inayochomoza juu ya usawa wa ardhi. Yonhap News pia ilisema kuwa viwanja saba vya ndege vilivyo na maeneo ya usalama kwenye njia ya kurukia chini ya mita 240 zilizopendekezwa vitaongezwa. Mifumo iliyobuniwa ya kukamata nyenzo EMAS inaweza kusanikishwa ikiwa hakuna nafasi ya kutosha kupanua eneo la usalama. Ajali ya Jeju Air mnamo Disemba mwaka 2024 ilidai maisha ya watu 179 kati ya 181 ndani ya ndege na wahudumu wawili wa ndege walinusurika. Katika tukio la hivi majuzi, mamlaka ya Korea Kusini ilisema wachunguzi waligundua manyoya ya ndege na damu katika injini zote mbili za ndege.